Ebane, hii ni Mozo Classic TV, niite Jijolino Starlings aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Na leo nina watu ambao wanafanya dancing, Check Piano pamoja na Waradu. Tutapiga nao story ili tuweze kujua kile ambacho wao wanakifanya na kile ambacho hawakipendi kwenye tasnia zima ya mziki na dancing hapa kwetu kambini Nyarugusu. Check Piano, mambo vipi?
Shwari kaka.
Kama kawa?
Da, mzuka sana.
Ebane, mishe zinaenda?
Da, sana, ni sana kabisa. Zinasogea.
Sawa. Check Piano, ili jina lilitokana na nini hasa?
Da bro, ili jina la Check Piano limekuja kwa sababu kuona kazi yangu nafanya ni kazi kubwa sana.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilipewa na watu ambao waliwahi kuona kushuhudia. Yes, nafanya makubwa sehemu fulani. Kwa mpaka sasa hizi nafanya makubwa. Na ndio maana ndio jina lipo.
Okay.
Yes.
Kwenye tasnia ya kwenye dancing, ni staili gani ya dance ambao wewe unaipenda zaidi, kwa sababu jina lako linaenda kwenye amapiano?
Yes. Mimi hapa kweli kwa beat, kila beat mimi nacheza.
Okay.
Kila beat nacheza hadi kwaya.
Haya.
Yaani nacheza kabisa faza. Nisikufiche.
Sawa.
Kila beat na, lakini mimi ni mwamba mapiano.
Mwamba wa mapiano.
Yes.
Jina la kundi lako linaitwaje?
Jina la kundi langu linaitwa The King of Amapiano.
The King of Amapiano inasimama kwa nini uliamua kuipanga The King of Amapiano?
Yes, mimi hapa kweli sijapanga kwa mwenyewe.
Sawa.
Yes. Napewa na watu ambao wananipenda.
Sawa.
Yes. Napewa kwa sababu nafanya vitu vizuri. Kila kitu ambacho mimi hapa ninacho napewa, nazawadiwa.
Okay.
Yes. Kwa hadi jina la kundi langu The King of Amapiano nimepewa.
Okay.
Yes.
Msanii gani wewe huwezi kufanya naye kazi?
Ila kwa sasa hivi kweli faza yani nisiwe mnafiki. Yes. Bora niseme kweli.
Sawa.
Siwezi kufanya kazi na Nyago.
Nyago.
Yes, siwezi kufanya naye kazi kabisa yani.
Why huwezi kufanya kazi na Nyago?
Da, yani kweli faza yani. Ni mtu ambaye anajipenda mwenyewe. Yes. Na mtu ambaye anajipenda mwenyewe sio mtu mbele za watu. Kwa siwezi kumteta wala kumsemea vibaya, lakini nasema kile ambacho nakiona mimi.
Sawa.
Yes, yeah. Jamaa kweli anajipenda mwenyewe. Yeah, unajua kuna muda mwingine bana watu wafupi bana wanakuwa na zile kama vile kujionesha yani, unajua?
Yeah.
Kabisa yani kweli.
Eh bana, afu we mrefu kuliko mimi afu unatusema watu wafupi.
Ah, wala sio kweli, lakini wala sio kweli, wala sio kweli. Ila wewe hapo kuna watu wengine unawazidi. Na Nyago lakini ni mfupi sana. Yeah, ni mfupi sana. Kwa watu wafupi kama wale vijeba. Ah ah. I'll make sure.
Nitakutajia mtu alafu nitaomba utaje sifa ambayo wewe unaielewa kuhusu huyo mtu. Nitaanza na Nyago. Nyago ni mtu wa design gani kwa wewe?
Brother, mimi Nyago kweli nakubali pigo zake, lakini sasa kuna vitu vingine anavifanya haviendani na mimi. Yes.
Okay.
Yaani sio mtu mkweli kwa watu. Ndio maana mimi hapa simtaki.
Okay.
Na sitaki kufanya naye kazi kabisa yani.
Sawa. Baba Kaila.
Baba Kaila. Namsikia Baba Kaila.
Okay.
Namsikia Baba Kaila.
Mtu wa design gani?
Nasikia tu ni dancer. Nasikia ni dancer. Baba Kaila nasikia ni dancer. Nasikia.
Naenda kwa mtu anaitwa Kizo Boy.
Kizo Boy. Kizo Boy ndo nishawahi kumuona. Nishawahi kumuona ndo wanasema jina sijui Obio sijui ndo huyo au
Nafikiri.
Unajua mimi sifuatilii sana. Sifuatilii sana.
Aya, nakuja na mtu anaitwa Swaga Boy.
Swaga Boy. Da. Faza kweli. Ni wasanii?
Ni msanii.
Ana dance ama anafanya vipi? Msili.
Anaimba na ana nyimbo inayo Alo Papa Godi.
Faza. Kweli unajua kama ni msanii naweza kumsupport.
Sawa. Sawa.
Lakini mimi simjui.
Okay. Tunaenda kwa mtu anaitwa Madam Teddy. Ni mtu wa design gani kwa upande wako?
Madam Teddy namuona kuna sehemu mbalimbali tunaweza kukutana naye. Tunaweza, ila namuonaga mtaani sana. Yes. Ni mwana sanaa. Ni mwana sanaa. Lakini da, simkubali sana.
Ala.
Yes, simkubali sana.
Sawa. Msanii gani ambaye hapa kwetu Nyarugusu unamkubali vizuri? Au unamkubali sana?
Kwa hapa? Hawapo kwa sasa hivi.
Hawapo. Aha. Kuna mtu gani aliwahi kukuvutia wewe mpaka ukaamua kuwa dancer?
Kwa msanii wa kuimba au?
Dancer yeyote au msanii ambaye uliwahi kuona anafanya dancing na ukavutiwa na kile ambacho yeye anakifanya.
Oh, okay. Da, kuna jamaa fulani hivi anaitwa Dogo Alaska.
Sawa.
Yes. Kwa sababu nilikuwa pale ni mdogo wangu mimi. Alafu dogo nimemtoa sometimes. Yeah, nimempush. Kwa sasa hivi na yeye hayupo hapa kambini.
Yupo Mambele.
Yupo Mambele anafanya kazi zingine, unajua? Yeah. Sijui kama anafanya kazi gani lakini yupo Mambele.
Okay.
Mdogo wangu sana.
Kwa huyo ndo aliwahi kukufanya wewe ukapenda kudance?
Hapana, yani yule dogo nilipendaga kucheza kwake. Lakini sio mtu ambaye aliyenishawishi mimi niwe dancer.
Aliyekushawishigi nani?
Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka utotoni.
Sawa.
Kwa nilipewaga zawadi nipo Kigoma, nikapewa zawadi ya simu.
Sawa.
Wakaniambia eti bwana, hiyo simu sio simu yako kuchezea. Chukua hiyo simu angalia vitu ambavyo vitakupush kwenye maisha yako. Kwa Mungu akanisaidia nilikuwa napata vile bando bando vile buku buku nilikuwa naweka nini, nikiingia TikTok mazingira gani mtandaoni mbalimbali kabisa.
Okay.
Nakuta zile clip za kina Mozi Yobo, ya Papi. Nagundua watu wengi kizamani zamani tu.
Sawa.
Wakina Chilu Kida.
Sawa.
Chilu Kida jamaa fulani hivi anakaa Moshi.
Okay.
Chilu Kida kwa jamani mkubali sana, ndo alinishawishi sana mimi hapa nikawa mapiano chekecha piano mtu mnyama. Kwa sasa hivi yes.
Ni msanii gani wa kike wewe unamkubali?
Kwa hapa kweli kwetu kambini faza kuna demu fulani hivi. Kademu kana shape.
Sawa.
Nanili anaitwa Uba, sijui Uba. Ni kazuri, kanajua kuimba kademu. Kazuri.
Uba umependwa, Uba umependwa. Tushatangaza ndoa, itabidi tuje mahome nini tukucheki. Ebane, Cheki Piano.
Sure.
Naomba nikuulize kitu ambacho ni very special. Sawa?
Yes.
Time kwa time na kuona upo na Waradu Close. Waradu ni mtu wa design gani kwa upande wako?
Da, huyo kweli ni mtu ambaye kwa sasa hivi ananisaidia sana vitu vingi kwa mapiano. Kwa ni mdogo wangu namkuza kuza mazingira. Na ndio huyo hapo mwamba hapo.
Aha.
Yes.
Nahamia moja kwa moja kwa Waradu as I tell you kwamba nitamia upande wa pili napiga nao wote story, na hapa nimemaliza, sijamaliza na wewe, wewe ndio utakuja ufunge kipindi. Na mimi upande wa pili ili nipige story na Waradu. Waradu, mambo vipi?
Fresh kaka.
Kama kawa?
Kama baridi.
Bana, nimeona upo close sana na Cheki Piano. Kipi kilikuvutia wewe kuwa close na mwamba hapa?
Kitu ambacho kimenivutia sana kwake ni uchezaji wake.
Sawa.
Kwa maana mimi nilikuwa na kundi langu nikaona hamna, acha nijisogeze kwa bro ili tuendelee kujikuza.
Aha.
Yeah.
Inspiration au wale watu, mtu ambaye alikuvutia wewe kwa mara ya kwanza kwenye dancing ni nani?
Mtu ambaye amenivutia kwanza katika dance. Maana mimi nimeanza dance 2013.
Sawa.
Aliyenivutia ni blaza yangu yuko Burundi sasa hivi. Na ndio mwenye hilo jina la Waridu.
La Waridu.
Yeah.
Ambalo wewe umechukua jina la braza nini ukaamua ngoja mimi nivimbe kama braza.
Yeah.
Aha. Kipi kilikuvutia wewe kuchukua jina la braza?
Nimevutia kwa sababu yeye ni star sana. Ana body nzuri fresh, afu tumefanana kidogo. Kwa hiyo ikabidi mimi nichukue jina tuwe kama pacha. Yeah.
Naomba umuongelee kidogo kwa uelewa wako, naomba umuongelee Cheki Piano kwa kidogo. Cheki Piano ni mtu wa design gani kwa upande wako?
Ni mchangamfu, mcheshi, afu anambambamba na watu sana. Yeah.
Kingine?
Sio ni kingine.
Mbona kingine?
Yeah.
Sio mzinguaji hivi nini?
Amna.
Aha. Waradu ambaye tunamuona leo Na Waradu wa kesho, yupi ambaye ni bora zaidi?
Wa kesho ndio bora zaidi.
Kwa nini wa kesho ni bora zaidi?
Kwa sababu leo tunafanya vizuri ili kesho iwe vizuri zaidi. Yeah. Kwa hiyo ya leo haiwezi shinda ya kesho.
Okay.
Kwa maana leo tunapambana sana ili tufike kesho pazuri. Yeah.
Waradu, naomba unipe unisaidie kidogo tofauti mzee ni mtu wa aina gani?
Mzee. Mzee ni mtu ambaye ameshaishi miaka mingi hapa duniani na ishaona mengi sana.
Ndo mzee.
Ameshapitia mambo mengi ya.
Ndo mzee. Bane, umesikia Waradu amekwambia mzee ni mtu aliyeishi miaka mingi hapa duniani na ameona mengi sana. Kwenye kundi la King of Amapiano, wewe unasimama sehemu gani?
Mimi nasimama kama upande wa kulia wa CEO.
Okay.
Yeah. Kwa maana bila mimi hawezi na mimi bila yeye hawezi.
Sawa.
Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo wewe unaziona zipo kwenye dancing hapa kambini Nyarugusu?
Changamoto ambazo ziko hapa ni kwamba madensa wote wamehamia kwa ulevi.
Okay.
Hawafanyi tena kazi. Kwa hiyo wamekalia pombe tu fresh, wakicheza wakipewa pombe wameishi wameridhika hivyo. Kwa hiyo unakuta sio kitu kizuri. Ukiendekeza pombe sana utakuja kusahau hata kipaji chako, unakuta umepotea.
Washauri maneno manne au matano vijana ambao wanataka kuingia, wale madogo ambao wanataka kutoka kule walipo kuja kuingia kwenye dancing.
Ushauri wangu ni kwamba wapunguze pombe, wasiache. Kwa maana nikiwaambia waache hawatakubali, wapunguze.
Sawa.
Yeah. Ndio ushauri wangu.
Kuna wale ambao sio madensa kabisa, ndo kama mimi hapa nataka leo nikuwe densa, ni shauri.
Sijui na ushauri vipi kama
Ebane, as you see inapiga story na wana ambaye ni Waradu pamoja na Cheki Piano. Tunapiga zetu story kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya, mawili matatu ambao umesikia kutoka kwao. Cheki Piano, Waradu, niseme asante kidogo, lakini pia utaongea kwa mwisho, kuna neno lako la kuongea. Niambie upande wa pili kwa Cheki Piano.
Sure.
Wewe unawashauri nini wale madogo ambao ndo kwanza wanataka kuingia kwenye game ya kudance?
Da, kwanza nawashauri kitu kimoja.
Sawa.
Kabla yeye kuwa dancer, asome kwanza.
Haya.
Asome kwa sababu hawezi kuwa msanii au kuandika. Yes.
Mm.
Asome na pia awe anasikia maneno kutoka kwa watu na awe anatekeleza.
Sawa.
Yale mabaya lakini awe anapiga hata kidogo, unajua? Yes, mimi nataka madogo wale wakue. Wakue kabisa yani. Na ipo siku lazima au madogo na wachukue wote. Wote ambao, kwa sababu mimi huwa napenda kusupport sana mtu ambaye anapenda kitu kabisa.
Sawa.
Napenda kusupport. Ila huwa support ujinga. Kama Wanyago kabisa yani. Nyago huwa anafanya mambo ya ujinga. Kwa hiyo siwezi kusupport ujinga.
Sawa.
Yes.
Msanii au msanii ambaye madada, twende kwa madada. Madada ambao wanajiita brandi hapa kambini Nyarugusu. Waambie neno moja, ni watu wa design gani?
Da. Kweli ajiite yeye ni brand. Lakini ajue brand ni kitu gani na brand ni nini. Hawezi kujiita mimi hapa nina brand, alafu nikuone wewe tu umekuja umevaa una brand. Yes. Kwa wao wanaangalia pigo zingine za kufanya. Mimi kweli wewe yeye hapa ni binti. Yes. Kama asomi mimi hapa siwezi kumchukulia kama mtu mwenye brand.
Okay.
Yes. Mtu mwenye brand yule ambaye anasoma, sawa. Yes. Mimi hapa kwangu mimi elimu ni kitu muhimu. Kwa yes. Hata kama wewe hapo unaongelea vibaya mbona jamaa hajui maana ya kuweka brand nini nini, mimi nataka mtu asome. Kama atakuwa binti kabisa ni binti ni binti. Ajue kama mimi hapa nilisomaga na nikafanya makubwa. Na mpaka sasa naheshimika. Yes. Mtu akiheshimika na kipewa zile sifa sifa mtaani nini ndio brand zile. Lakini kwanza ukisoma kwanza unakuwa mama binti wengi hapa hapa kambini hawasomi. Yes. Anafanya zake akianza kusoma nini mazingira, akifika darasa la sita unajua tena anaacha.
Kile kimimba nini mazingira. Kwa kama hajasoma yeye hana brand power.
Sawa. Wape neno moja mashabiki zako wanakutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Yes. Mashabiki zangu kweli wajue kwamba mimi nawapenda sana. Sana. Alafu wasichukulie eti mimi hapa niko vibaya nini ya napiga tizi na kuja kuwafurahisha. Mimi hapa naelimisha. Pia napenda kazi yangu na nawapenda pia. Yes, kwa wajue kwamba mimi hapa nipo na nitafanya makubwa na nitawafanya wafurahi kabisa yani yes. Nitawafanya wafurahi.
Ebane, nasikia nafikiri umesikia kutoka kwa Cheki Piano kile ambacho yeye anakifanya kuelimisha jamii na kuwafurahisha. Ebane, what I do, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Neno langu moja ni kwamba waendelee kutusapoti na sisi tutaendelea kuwasapoti pia, wasikose kulike channel hii ili kusogeza mbele mambo yetu. Yeah.
Ebane, ni George Lino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia. Nimetoka kupiga story na wana wa ambao wao ni madensa wakubwa tu na ambao wanafanya vizuri, wanaoamini katika kile ambacho wanakifanya kama vijana, and this is what we do. Ebane, usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa kwetu Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia kipande hii. Chao.